Wafanyabiashara wa soko la Kibanda Maiti wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi za kuboresha mazingira ya masoko, kwani ni jambo ambalo linawapa matumaini makubwa wafanyabiashara hao. Wametoa shukrani hizo wakati walipokuwa katika soko la Kibanda Maiti wilaya ya Mjini. Wafanyabiashara hao wameeleza kuwa juhudi zinazochukuliwa na serikali zinaonekana na ndio chachu ya kuwezesha upatikanaji wa bidhaa umekuwa mkubwa nchini.
Upatikanaji wa bidhaa unaridhisha, nafaka zote zipo saa hizi, japo kidogo ni saa hizi ni msimu kama maharage kidogo yamekuwa ni adimu, lakini bado yapo yanapatikana, kwa sababu saa hizi maharage si msimu wa maharage, kwa sababu maharage mengi yaliyoko ni ya store. Kwa hiyo upatikanaji wake yapo, lakini sio ya bei ya chini kidogo. Maharage yameanza kunyanyuka bei kidogo, kwa sababu huu ni msimu wa maharage. Wakati wote hapo tunapofika tutapata maharage kuanzia mwezi wa 11 tutaanza kupata maharage mapya. Kwa hiyo maharage huenda akashuka bei, lakini saizi maharage yaliyopo mingi ni watu walioweka store. Kwa hiyo upatikanaji wake ni wa adimu kidogo, lakini bali yapo maharage aina yote. Soya tunayo, njano tunayo, kombati tunayo, kunde zipo, michele ni hali kadhalika. Saizi ni msimu wa michele, michele ipo bei nafuu inapatikana 1700 kwa jumla, 1800. Upatikanaji wake si mbaya mpaka sasa hivi vitu vinaingia kwa utaratibu kabisa katika soko letu la Kibanda Maiti.
Upatikanaji biashara zetu sisi ni rahisi sana, kwa sababu sisi tunauza matunda kama vile maembe, maparachichi, mapesheni. Unaona maembe sasa hivi tunachukulia Pemba, unaona bwana, na parachichi tunachukulia Dar. Kwa hiyo katika usafiri ni rahisi tu. Fupi, tunachokiomba serikali tuboreshee soko letu, kwa sababu soko naona bado kama unavyoona, naona bado aliko sawa. Kwa kifupi liboreshwe ili liwe na maendeleo zaidi.
Biashara zetu ni malkauli. Unaweza ukanunua mzigo, lakini hasara zinakuwa zinajitokeza kama ndani ya ule mzigo unaweza ukachana jinsi ulivyonunua ile kiazi chenyewe na pesa yenyewe huenda isirejee, yani ukapata pungufu ya ile pesa. Kwa hiyo ni changamoto tosha inayojitokeza katika biashara hii. Kwa upatikanaji wa bidhaa, labda nielezee bidhaa yangu ambayo naifanya hapa. Kwa upatikanaji wa bidhaa yangu mimi naona hakuna mashaka na inapatikana kwa urahisi.
Kwa hali ya upatikanaji wa biashara tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru pia rais wetu, ana uwepesi wa kutuletea bidhaa zote tunazozitaka. Na kuhusu changamoto za kazi si haba, tunashukuru Mwenyezi Mungu pia kazi inafanyika japokuwa sio sana, lakini tunashukuru tunapata riziki yetu, tunakula na familia yetu, bidhaa tunachokitaka kipo. Na kuhusu bei, bei bado ni hafifu, ni mzuri zaidi. Labda kama kuna kingine mimi sijakiona, lakini naona kama kuhusu mazingira yote ya kiuchumi ya labda biashara naona iko sawa tu. Tunauza katika changamoto, zipo changamoto lakini za kawaida tunapambana nazo hivyo hivyo. Kali tunaiombea hii tupambane hivi hivi na tunashukuru hatupati bughudha yoyote kuhusu kiuchumi labda au kibiashara katika haya masoko. Na tunaomba yani watuzidishie kama vipo vitamu zaidi watuletee na sisi tuendelee kufurahi kama hivi.
Kwa upande wake, mkuu wa soko la Kibanda Maiti Shawal Abdulrahman Takadir amewaomba wananchi kufika katika soko hilo kwa ajili ya kupata mahitaji yao ili kuepuka dhana ya bidhaa kuwa juu.
Mpaka sasa hivi biashara zinaendelea vizuri na bidhaa zote ambazo zilikuwa adimu sasa hivi zipo ndani ya soko letu. Kichukulia mfano kunde, mbaazi, vitu ambavyo vilikuwa adimu ndani ya miezi mitatu nyuma iliyopita, lakini sasa hivi alhamdulillah bidhaa zote hizo zipo. Mfanya biashara bwana, mimi ninavyozoea, ikiwa bidhaa hakuna ndo bei inapanda, lakini kama bidhaa ipo haiwezekani mfanya biashara akapandisha bei, kwa sababu kama mfano sasa hivi ukiangalia mchele wa Mbeya uko mpaka 1900, 1800, 1700 kwa sababu upo, lakini mchele ukiadimika tu ndipo bei inaanza kupanda. Watu waje sokoni kununua bidhaa, wasiende katika vigenge vya majumbani, sababu maduka ukija sokoni tunapata uhalisia wa bei, tofauti na wale ambao wanakuja kununua bidhaa hapa alafu wanaenda kuuza huko maduka mitaani, wanaweka bei juu, wanakusingizia bidhaa hii hamna, bidhaa hii hali, lakini sio halisia. Halisia mtu aje sokoni mwenyewe. Sasa hivi soko liko mjini hapa, usafiri upo wa kufika, bidhaa zipo, tupata bidhaa rahisi sana hapa sokoni.
Madina Omar wa ASAM Online TV.